Maandiko matakatifu yanaposema linda moyo wako, ina maana linda madhabahu yako. Hiyo madhabahu, hapo ndipo palipo na chemichemi ya nini? Ya uzima.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni, jinsi walivyomtesa, yote ni ya ajabu. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Habari za msalaba aliposulubishwa, jinsi walivyomzika akashinda kaburi. Kisa chake cha rehema, upendo wake kwangu, aliyetoa maisha nipokee wokovu. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. Baba awatafuta watu kama hao. Waabuduo halisi wanatafutwa. Sasa tunahitaji kuangalia ukweli wa madhabahu. Huu ukweli wa madhabahu ukoje? Kuna Ukweli wa madhabahu katika maisha ya nani? Maisha ya Yesu, ambao huu ukweli hakuna Mkristo anapaswa kufanya nini? Kuukosa. Ukweli wa madhabahu anao Yesu. Wote wanaokuja kanisani usifikiri wamekuja kuabudu. Hujanielewa. Si wote waonao wamekanyaga mlango wa kanisa kuingia ndani ya kanisa wamekuja kuabudu. Kuna wengine wamekuja kwa ajenda zao za kutafuta wachumba. Kuna wengine wamekuja kuangalia ni akina nani wana shida. Wakati wa maombi wanataja mimi na shida fulani, kumbe ni mganga wa kienyeji. Akitoka hapo nje anasema mimi ninaweza nikakutatulia tatizo hilo. Wanatafuta pesa kwa njia hiyo. Kuna wengine wamekuja hapa, yani kila mtu kwa nia yake. Usifikiri wote wamekuja kuabudu. Mtu anayebeba madhabahu ya kweli ambayo tunapaswa ukweli huo kuutafuta tusiukose ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Katika masomo yaliyotangulia, kama tulivyojifunza, tulitafakari sana juu ya madhabahu katika maandiko na katika maisha ya wale waliozijenga. Tulimuona Abraham alijenga madhabahu, si ndio? Tuliona nani mwingine alijenga madhabahu? Isaka alijenga madhabahu. Mwingine nani? Yakobo alijenga madhabahu. Mnaweza kukumbuka mwingine aliyejenga madhabahu? Eliya jana alijenga nini? Madhabahu. Wote walijenga madhabahu. Lakini madhabahu ni sitiari. Sitiari maana yake ni a metaphor. Metaphor kwa Kiswahili kizuri, sio sitiari ni Kiswahili lakini bado ni kigumu, ni msamiati. Lakini Kiswahili kizuri, sitiari tunaweza tukaita ni lugha ya picha. Ukipenda unaweza ukaita methali au nahau, yani kitu kisichokuwa cha moja kwa moja, ni mfano wa kitu fulani lakini kinachowakilisha picha fulani. Hiyo ndiyo sitiari. Kwa hiyo madhabahu ni lugha ya picha ya kuonyesha mahali na muda wa ibada kwa Mungu wa kweli na aliye hai. Tuko pamoja? Kwa hiyo yote haya tuliyoyaongea kuhusiana na kurejea madhabahuni, tunahitaji kujua hivi maana yake hasa ni nini? Nifanye nini ili nionekane nimerejea au ninarejea madhabahuni? Wangapi mnanielewa mpaka hapo? Bwana asifiwe. Shauku yetu ulimwengu mzima wa Waadventista wa Sabato ni kurejea madhabahuni. Mchungaji, mwinjilisti, nifanye nini katika maisha yangu nionekane ninarejea madhabahuni? Kama madhabahuni ni lugha ya picha ya kuonyesha mahali pa ibada, lakini kutenga muda kwa ajili ya ibada ili kumwabudu Mungu wa kweli na aliye hai. Lakini maana yake ni nini hasa? Hivi madhabahuni ni lazima kwenda mahali fulani na kujenga madhabahu fulani hivi, maana yake ni nini? Sikiliza ukweli wa madhabahu. Kwa kweli, ikiwa mfuasi wa Yesu anaishi maisha yenye msimamo, namba moja, ya dhati, namba mbili, na ushirika pamoja na Mungu uliotawaliwa na Biblia, namba tatu, tayari mtu huyo ameshajenga madhabahu halisi kama ile ambayo Eliya alijenga katika mlima wa Karmeli katika Wafalme wa Kwanza. Madhabahu ipo, lakini inaanzia wapi?
Inaanzia wapi? Moyoni. Na hii ndiyo inayokusababisha mkutane pamoja. Kwa nini ni muhimu? Maana unaweza ukasema sasa, mchungaji, kama madhabahu ni ya moyoni mwangu, jinsi ninavyokuwa na msimamo katika maisha yangu ya kumtafuta Yesu, jinsi ninavyofanya mambo yangu ya kiroho kwa dhati, na jinsi ninavyokuwa na ushirika na Mungu wangu, si inatosha kuwa na ibada? Kwani kuna haja ya kwenda kanisani? Aya ya Waebrania 10:24-25 itakukatalia, maana inasema hivi: wala msiache kukutanika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa kufanya hivyo mnatiana moyo kwa kadri ya siku ile inavyokaribia. Haleluya. Hatutaacha kukutana, kwa sababu tukikutana tunatiana moyo. Kuna watu ambao juma zima walihangaika, juma zima walikutana na mishale ya Ibilisi, wengine wanakaribia kukata tamaa, lakini ukieleza habari zako na kile ulichokipitia, uzoefu huo, mwingine atakwambia, ndugu yangu, wewe hiyo ni cha mtoto, mimi nilipitia makubwa zaidi ya hayo. Songa mbele, muangalie Kristo. Haleluya. Lakini sio hivyo, makusudi pia ya kuja kanisani ni ili muweze kukutana kwa ajili ya kurudisha zaka na kutoa sadaka ili kuendeleza kazi ya utume. Haleluya. Mnakutana kanisani ili kuujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Mnakutana kanisani ili kupanga mikakati ya kazi ya Injili. Haleluya. Tunakutana kanisani ili kubadilishana karama za Roho ambazo Bwana ametujalia, ili kwa kushirikiana katika karama hizo, mwingine ni mwimbaji, mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni nani? Shemasi, mwingine ni bawaba, mwingine sijui ni nani. Karama hizo zinapokaa pamoja ni kwa makusudi ya kujenga mwili wa Kristo. Kuna kila sababu ya kukutana pamoja. Japo ibada halisi na madhabahu halisi yanaanzia wapi? Moyoni mwa nani? Samahani, nimechanganya kidogo. Hivi moyoni ni wapi? Naomba kila mtu ashike mahali moyo wake ulipo. Hivi mnachanganya? Hebu shika moyo. Hivi moyo uko wapi? Basi samahani, nimechanganya kidogo. Na ngoja nirudie. Linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Kwa nini? Kwa sababu huko ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Hebu nionyeshe moyo unaopaswa kuulinda. Hebu shika mahali penye moyo. Hivi hawa watu wa Tarakea mna akili timamu? Hebu shika moyo. Kwa nini mmeshika hapo? Moyo ni huu. Huu hapa si ndipo palipo na moyo. Huu moyo ni kiungo, kwa Kiingereza tunasema organ. Hii ni mashine ya kusukumia damu, ni pampu ya kusukumia damu. Ule mshipa mkubwa unaosukuma damu kusambaza kwenye mwili mzima, injini yake ndiyo hii inaitwa nini? Moyo. Biblia inapozungumza habari ya moyo, ikitaja habari ya moyo kwamba kwa mfano aya niliyoitoa, linda moyo wako. Moyo interchangeably unahusiana na nini? Na hapa. Kwa nini tunashika hapa, tusishike hapa wala tusishike huku? Kwa nini unashika hapa? Usikalilishwe. Niambie kwa nini Hapa ndio moyo? Sababu kubwa ni hii: ubongo wa mwanadamu umegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Kuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Sasa ni kweli watu wanasema hapa, hapa na huku nyuma, lakini kimsingi ubongo haujakaa hivyo. Ubongo umekaa kama lea, juu, katikati na chini. Lakini katika kuongea ni kana kwamba upo uliotangulia, alafu katikati hapa na huku nyuma. Sasa huu wa mbele, huu wanaosema wa mbele ni ubongo unaotunza fahamu, ni ubongo unaohusika na kumbukumbu. Mnanielewa vizuri? Ninashughulika na habari ya madhabahu. Kwa hiyo huu ubongo wa mbele ni ubongo unaohitaji kupokea ufahamu wowote unaoletwa ndani ya maisha yako. Haleluya! Hata sasa kinachokusaidia wewe upokee haya maarifa tunayoyatoa katika juma hili la maombi la siku 10 ni ubongo wa mbele ndio unaopokea. Sasa vitu vinavyokusaidia ili upokee ni vitano. Tuko pamoja? Hivyo vitu vitano tunavitaja. Cha kwanza kinahusika, mlango wa kwanza wa ufahamu ni nini? Macho, kuona. Cha pili kusikia, kugusa, kunusa na kuonja. Tuko pamoja? Hii milango mitano ya fahamu inaingiza 100% ya ufahamu. Na 100% hii katika haya matano niliyoyataja, mlango ambao ni wa muhimu sana kuliko milango yote ni mlango unaohusika na habari ya kuona. Tuko pamoja? Kwa hiyo hicho ni kiungo gani? Macho. Ukiondolewa macho, unakuwa umeondoa 83% ya ufahamu ambao ungepaswa kuingia katika maisha yako. Kwa hiyo kuonja, kunusa, kugusa na kusikia ni milango ya fahamu minne ambayo kwa yenyewe tu ina 17%. Kwa lugha nyingine, mtu ambaye hana uono amepungukiwa kitu kikubwa sana. Maandiko matakatifu yanaposema linda moyo wako, ina maana linda madhabahu yako. Hiyo madhabahu, hapo ndipo palipo na chemichemi ya nini? Ya uzima. Ni kuongezea kitu kingine mwinjilisti, ambacho labda huenda hukuwahi kufikiria mpaka hapa. Tunaposhughulika na ufahamu, mbona hiki kitu kinataka kunitoka? Niombee nikikumbuke. Tunaposhughulika na ufahamu, tunashughulika na habari ya vitu ambavyo vitatusaidia kupokea uzima wa milele. Na ukiangalia katika unabii na katika maandiko matakatifu, tunaambiwa ya kwamba Mungu katika siku hizi za mwisho atapiga muhuri wake katika paji za nyuso. Si mnakumbuka jambo hili? Si tuna alama mbili. Kuna alama ya mnyama na muhuri wa nani? Wa Mungu. Ule muhuri wa Mungu utapigwa katika paji za nini? Za uso. Hivi ni kweli siku za mwisho tutatakiwa kuonekana na alama fulani hapa? Nikitembea nakuta alama fulani hapo ya muhuri wa Mungu. Eti ndio hivyo? Maana yake ni nini? Huu muhuri wa Mungu utakaopigwa kwenye paji za nyuso, si ndivyo maandiko yanavyosema? Maana yake ni nini?
Ya maisha yako, kwenye ufahamu wako, kwenye ufahamu wako, Sabato, Sabato, Sabato. Haleluya. Hiyo Sabato utakapokuwa umekubali kumpokea Mungu maishani mwako, hilo linarekodiwa hapa katika kumbukumbu zako. Na hilo ndilo linalosemekana sasa kutambuliwa kwamba umepigwa muhuri wa nani? Wa Mungu. Hata mbingu zidondoke, hutageuka kuivunja Sabato. Unapofikia viwango hivyo, yasemekana sasa umepigwa muhuri wapi? Kwenye paji la uso. Sasa unafanyaje mambo haya? Ni kuepuka yale yote yanayoweza kuchafua ufahamu wako. Linda moyo wako kwa kutoangalia vitu visivyofaa. Haleluya. Magazeti yasiyofaa, hata haya magazeti tunayofikiria kwamba ni mazuri, sijui ya Mwananchi, sijui Nipashe, sikiliza, hata hayo magazeti huwa yana peji zake. Pastor, yaani ukiangalia kusoma, unasoma peji ya kwanza, peji ya pili, ikifika peji ya tatu anza kufunga break. Hata kama ni gazeti la Mwananchi, anza kufunga nini? Break. Kwa nini tunasema hivi? Mimi magazeti haya sijui hata kuligeuza hivi nyuma, sitaki kuligeuza nyuma, maana litaniharibu. Magazeti ya udaku, sijui magazeti ya nini, sihitaji, maana yakinichafua ni gharama kubwa sana kuondoa uchafu huo. Hunielewi ninachokiongea? Hivi unajua ni gharama kiasi gani? Hivi ukiangalia picha, kwa mfano umeangalia picha mbaya, inakuchukua muda gani kuisahau picha hiyo? Si mniambie. Muda mrefu maana yake ni nini? Wiki mbili, mwezi mmoja, mwaka mmoja? Niwaulize kitu kidogo. Hivi ikitokea bahati mbaya umepita mahali na ilikuwa ni msituni, ukakuta mtu anajisaidia, ameamua kujisaidia porini, hiyo picha inachukua muda gani kutoka? Hamjanielewa. Umefika mahali fulani hivi ukakuta mtu anaoga kwenye bwawa, inachukua muda gani hiyo picha kuondoka? Si mniambie. Ninakusikia vizuri. Inachukua muda gani? Haunielewi. Wakati fulani ulikuwa mtoto mdogo, mgeni akaja pale nyumbani kwenu, na wewe ni mtoto mdogo, akakaa pale siku mbili, mkaishi naye, akalala kwenye chumba fulani, na kisha akaondoka. Hivi huyo mgeni si unamkumbuka tena, hata na nguo alizokuwa amevaa? Ninataka niwaonyeshe nguvu ya picha. Nguvu ya nini? Ya picha. Ikitokea umeangalia picha ambayo sio nzuri, tunasema ni picha mbaya, picha ya ngono, itakuchukua maisha yako yote. Na ukiongeza hizo picha mbaya zisizofaa maishani mwako, zinachukua nafasi ya vitu vitakatifu ambavyo vingekusaidia kuwa silaha.
Kukomboa wewe kutoka katika dhambi. Inaumiza sana mtoto, kijana, mtu mzima kuishi katika maisha ya kuangalia picha za ngono, pornography. Unapofanya hivyo unapoteza ufuasi na nani? Na Yesu. Maisha yako yanakuwa sio ya msimamo, huna ushirika tena na Yesu, maana wewe umemsaliti Yesu Kristo. Ninasikitika sana kuhusiana na mambo ya tamthilia. Ni michezo ya Ni michezo ya kuigiza. Michezo ya kuigiza maana yake ni michezo ya kweli. Michezo ya kuigiza sio michezo ya kweli. Na kama kuigiza si michezo ya kweli, maana yake itakuwa sahihi nikisema kuigiza ni michezo ya uongo. Mmenielewa? Niko sahihi? Kwa hiyo kuigiza ni michezo ya uongo, si ndio? Na kama kuigiza ni michezo ya uongo, uwekeze katika michezo ya uongo. Kwa nini usiwekeze kwenye vitu vya ukweli? Na uongo, yupo baba wa huo uongo. Yohana 8:44. Baba wa uongo ni nani? Ni Shetani. Kwa hiyo umekusudia kwa akili zako timamu kuwa mfuasi wa baba wa uongo ambaye ameanzisha michezo ya uongo ambayo imeitishwa kwa lugha nzuri, lugha nzuri iliyovishwa. Si mnafahamu kile kidonge ambacho watoto wadogo wanapewa kimekuwa sugar coated? Si mnaona kuna vidonge vingine ambavyo ni vichungu, lakini ili mtoto avile juu yake vimepakwa nini? Sukari, asali. Kwa hiyo mtoto akila hutasikia analia tena, yeye ndio wa kwanza kufanya nini? Kuomba, naomba mama kidonge. Anakula, lakini wewe unajua hiki ndicho kitakachomsaidia. Shetani anaita hiyo michezo ya uongo, ameibatiza kwa jina linaloitwa tamthilia. Mwinjilisti mwenzangu, hivi tamthilia utagundua kweli ni mchezo wa uongo? Si imeshabadilishwa, imebatizwa kwa jina zuri. Naomba tuseme hivi wapendwa, tunahitaji kulinda maisha yetu na chochote kinachoweza kutunyang'anya kuwa wafuasi wa Kristo. Linda kwa gharama yoyote, linda. Unalindaje? Hivi moyo unaweza ukaulinda? Ndiyo. Kulinda moyo ni kulinda mawazo yasichafuliwe na vitu ambavyo vinaweza vikakutenga mahusiano yako na Mungu. Ndiyo maana ya kulinda moyo. Na unapolinda moyo unailinda madhabahu. Unapoilinda madhabahu unapatana na Mungu wako. Haleluya. Ngoja niseme kitu hapa. Tunaona madhabahu kama hiyo katika maisha ya Yesu. Katikati ya maisha yenye mambo mengi ya utume wa kila siku, Yesu kwa sababu alikuwa amejikita kumtegemea Baba yake, alifanya kazi hali akijua ya kwamba ana nguvu ya ziada anayoipokea kutoka kwa Baba yake. Alikutana na vitisho vya kila siku, lakini kwa sababu madhabahu ilikuwa imeimarika kwa Baba yake wa mbinguni, hakuwa na sababu ya kutahayari. Haleluya! Lakini hata hivyo, mashambulizi yalipoonekana kuzidi, yalihafifishwa na nguvu za Ibilisi, lakini Kristo Imara. Haleluya. Hivi leo wewe, ikiwa madhabahu yako imevunjwa, imeharibika, utapata wapi nguvu dhidi ya mashambulizi ya Ibilisi? Narudi kusema madhabahu ni sitiari inayoonyesha mahali na muda utakapokutana na Mungu wako aliye hai, Mungu wa kweli. Haleluya. Lakini tunaporudi katika hiyo sitiari, madhabahu ni maisha yako ambayo yameamua kuwa na msimamo wa kumtafuta Yesu siku zote za maisha yako. Bado Yesu alitenga muda kwa ajili ya vipindi virefu vya maombi na ibada. Kwa hiyo namna ya kulinda moyo, kulinda madhabahu ni kuwa na muda wa ibada. Haleluya. Sasa sikiliza ukweli wa madhabahu. Yeye aliyekuwa sawa na Baba wa Filipi 2:6 bado alifikiri kwamba kulikuwa na umuhimu wa kutulia na kufahamu kwamba Mungu ni nani? Ni Mungu. Zaburi 46 mstari wa 10. Yesu alielewa tangu katika umri wake wa awali kwamba wito wake ulihitaji muunganiko wa kudumu na nani? Na Baba yake wa mbinguni. Hatutakuwa salama ikiwa muunganiko huo utavunjika. Kama Yesu ambaye tunamtambua kama mwana wa Mungu alidumisha mahusiano hayo, muunganiko huo na Baba yake, habari gani mimi? Na hii ndiyo njia pekee iliyokuwa salama ya kubeba dhambi za dunia msalabani. Alikuwa anajua ana mzigo mzito. Mzigo uliokuwa mbele yake ni kubeba dhambi za wanadamu msalabani. Na ukitaka kujua kwamba ulikuwa ni mzigo mzito, ilipofika kwenye chorus akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Ikiwa ni mapenzi yako, kikombe hiki kiniepuke. Haikuwa jambo rahisi. Na huyu kumbuka, muda wote aliendelea kudumisha huo muunganiko. Sasa Yesu alifanyaje kudumisha mahusiano hayo? Hao watafutaji wa awali wa madhabahu walifanyaje? Anasema Yesu aliamka alfajiri na mapema sana na kutafuta sehemu yenye utulivu iliyojitenga ili kuzungumza na kumsikiliza Baba yake. Haleluya. Marko 1 mstari wa 35. Sasa hapo hiyo aya ina mambo mangapi? Ina mambo mangapi? Ina mambo mawili. Ina mambo mawili. Naomba nirudie. Jambo la kwanza tumesema madhabahu ni maisha ya mtu ambayo ameamua kuwa na msimamo wa dhati wa kumtafuta Bwana maishani mwake. Tuko pamoja? Na wakumbusha tu. Kwa hiyo hata mahali fulani ukiwepo umesimama mahali fulani kwa sababu unamtafuta Mungu, hiyo ni madhabahu. Tuko pamoja? Na nikitaka kukusapoti vizuri, madhabahu ni maisha yako, mwili wako. Maana anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 6:19. Si tuko pamoja? Mwili, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Sasa kama mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hivyo mwili huu unapotembea nao ukingali hai, maisha yako ni madhabahu mbele za Bwana. Haleluya. Sasa hiyo ni maana ya kwanza. Lakini ili madhabahu hiyo iendelee, unahitaji kuipalilia kwa njia ya kuamka alfajiri. Haleluya.
Tulivu, tuko pamoja ili umlilie Bwana. Naomba niseme hivi sasa, hili ninawatangazia tu wazi. Maisha yangu nilipoligundua hili, tangu nimekuwa Mkristo, nimekuwa nikitenga muda kila siku alfajiri kumtafuta Bwana. Na nilichogundua ni kwamba yale ambayo nimekuwa nikijisomea mwenyewe kwenye ibada zangu binafsi bila familia, mwenyewe masaa mawili, masaa matatu, wakati mwingine naamka hata saa 9 alfajiri, saa 10 alfajiri, itategemeana na siku ya jana nilichoka kiasi gani, lakini nikiwa na nguvu saa 9 naamka, nasoma Biblia. Hayo ndiyo yanayosalia. Nikiamka asubuhi nikikutana na watu, hayo ndiyo yanakuwa ushuhuda. Nashuhudia watu kile nilichokionja kuhusiana na uzuri wa Yesu. Nizidi kuambia jambo la pekee, hata kama nimechoka pasta, hata kama nimeingia kitandani saa 6:30, hili sasa nawaambia kama ushuhuda. Nikimwambia huyu baba yangu ninayemwamini wa mbinguni, Baba, niamshe saa 9 kamili, yaani haipiti, haipiti. Na wakati mwingine nikasema labda kwa sababu ninaweka kamili ndio maana ninaamshwa. Mpaka nikamjaribu Mungu na ninaweka na dakika, nasema sasa nataka uniamshe saa 8:36 au saa 10:05. Madam tu kabla ya kulala niombe hitaji fulani, pasipo kupitisha sekunde lazima niamke. Na hiyo imenipatia nguvu na ujasiri wa kusema, wa kutambua ya kwamba huyu Mungu anasikia na kutenda. Si unajua mtu akifa akilala ni kana kwamba amekufa, hajitambui. Lakini muda unapofika wa kumtafuta Bwana ananiamsha. Lakini nikiri udhaifu wa kibinadamu upo. Siku zingine ninachoka, siombi hivyo, maana nikiomba hivyo lazima niamke. Sasa udhaifu huo ukijitokeza, ninamuomba Mungu anisaidie. Na huko ndiko nakojifunza ukuu wa Mungu. Kama hivi Yesu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, si ni Mungu? Kama huyu mwanadamu, kama huyu Yesu ambaye alikuja kwa umbo la kibinadamu, yeye ana muda wa kuamka alfajiri na mapema sana. Hii neno sana usilipuze. Hii neno sana, alfajiri na mapema sana. Wewe unadhani inaweza ikawa saa ngapi? Hivi alfajiri inaanza saa ngapi? Alfajiri inaanza saa ngapi?
11.
Alfajiri. Alfajiri ni saa ngapi?
Zamu ya 4 ya usiku.
Amejificha huyo kwenye kichaka. Naomba mimi sijui hayo ya zamu ya saa 4. Naomba mniambie alfajiri inaweza ikawa saa ngapi? Alfajiri yaweza kuwa saa 10. Si ndio? Lakini ukiongeza sana inaweza ikakupelekea saa 9. Tuko pamoja? Unaamka kumlilia Bwana. Basi hata tujifanye tumekosea, alfajiri ni saa ngapi? Saa 11. Lakini ukiongeza sana haikosi kuwa saa 10.
Tuko pamoja? Basi afikiria kwamba ndio muda ambao Yesu amekuwa akiamka saa 10. Na wewe tumia huo muda wa saa 10, nenda mpaka saa 12, imetosha. Soma neno la Mungu. Ukifikiri shughuli zako zinakulazimisha kwenda shambani saa ngapi? Sijui saa 11, basi vuta muda wako nyuma ili upate walau masaa mangapi? Utakuwa umejenga uzio wa pekee wa kukusaidia kuwa karibu na Mungu. Anasema watafutaji wa awali wanahitajika leo. Haleluya. Watafutaji ili tuwasaidie, hatuna budi kuzitafuta nguvu za Mungu kwanza. Haleluya. Lakini namba 2 ni hii: nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanafanya nini? Watu wote wanafanya nini? Kumbe ukizitafuta nguvu za Mungu, ukiamka alfajiri na kumlilia Bwana na kuwa na muunganiko na Bwana, watu wote katika jamii hii watakutafuta. Hujanielewa? Watakutafuta. Njoo uniombee. Tumesikia ya kwamba wewe ukiomba Mungu anajibu. Njoo, watu wote watafanya nini? Sasa usiwatoze watu pesa. Umenielewa? Utakapoona watu wote wanakutafuta, usiwatoze pesa eti kwa sababu wewe